Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa story ya siku zote ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady wamekuwa moja kati ya wadada ambao wamekuwa hawaelewani kabisa. Tunaona kabisa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, basi mwanamke ambaye aliweza kufata na kapo yao ikaonekana ikisumbua sana mitandaoni sehemu mbalimbali, basi ni kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bana, baada ya kapo ile pale kuweza kusumbua, ni kama vile Zari the Boss Lady imekuwa ikimkela sana na amekuwa akipata maneno mengi sana na akionekana akiambiwa wewe ni bibi na mwanamke bora ambaye kwa sasa hivi wa Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna Oketch. So maneno ya fans yaliweza kuwagombanisha Zari the Boss Lady, lakini pia na Tanasha Donna Oketch wakafikia pabaya sana, vijembe vikawa vingi sana. Tuliona mafumbo ambayo aliweza kuandika Zari the Boss Lady, lakini Diamond Platnumz pia tuliona vile ambavyo waliweza kusakamwa sana na Zari the Boss Lady baada ya kuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna Oketch. So baada ya hapo maisha yakakwenda yakaenda sana, lakini baadaye kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ikaweza kuvunjika, na hapo ndipo ambapo Zari the Boss Lady alikuja na akapata nguvu na akaweza ku give up na akaweza kumsamehe, akaweza kumforgive Diamond Platnumz na maisha mengine yakaendelea. So baada ya Zari the Boss Lady kuona kabisa hakuna mahusiano tena ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, akaamua ku cool down na kuacha kumwandama Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja angeweza kuona vile ambavyo Watanzania wengi waliweza kumpenda Tanasha Donna Oketch, na waliweza kumpenda kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mmoja kati ya wadada ambao hawana uswahili mwingi sana kama vile ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuwa na uswahili ule pale, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni bora kuliko Zari the Boss Lady. Lakini Zari bado anaonekana akiwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na nyota kubwa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba Zari the Boss Lady na aonekane ni mmoja kati ya wanawake bora ambao tayari walishawahi kuwa na Diamond Platnumz. Lakini don't forget kumtaja au usisahau kumkumbuka pia Wema Isaac Sepetu, kwa sababu tunaweza kusema kabisa moja kati ya kapo ambazo ni kubwa ambazo zimeweza kutrend sana za Diamond Platnumz ni ya Wema, Zari, Tanasha, lakini pia pamoja na Zuchu. Hali ya somehow pia imekuwa ikitajwa tajwa sana, lakini hizo nilizokutajia ndio kapo kubwa sana. So una maoni gani? Zari the Boss Lady ni kama vile mpaka sasa hivi hataki kinyongo na hana kinyongo tena na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanya Zari the Boss Lady aonekane mwanamke ambaye ni machwadi na hataki kuendekeza utoto utoto. So na maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.